Ni tangazo la serikali 687. Na hiki kima cha chini cha mshahara hiki kimeanza kutumika tarehe 1 Januari 2023. Nitumie fursa kusisitiza zaidi hiki kwa sababu kima cha chini hiki kiko katika sekta kuu 13. Kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya afya, kuna sekta ya mawasiliano, kuna sekta ya kazi za majumbani na hotelini, kuna sekta huduma za ulinzi binafsi, sekta ya nishati, sekta ya usafirishaji, sekta ya ujenzi. Lakini pia kuna sekta ya madini, sekta ya huduma za shule binafsi, kuna sekta ya biashara na viwanda, lakini pia kuna sekta ya uvuvi na huduma za baharini. Lakini kuna sekta nyingine ambazo hazijaainishwa. Sasa katika sekta hizi kuna kima cha chini cha kuanzia kwa kila sekta. Kwa hiyo mwajiri anatakiwa, anaweza kuanzia kwenye kima cha chini hicho, lakini anaweza kavuka mpaka hicho kima kwenda juu zaidi, the sky. Kwamba si tumeweka tu kima cha chini, lakini kuna waajiri wengine wameshaanza kulipa hiki kima ni kikubwa zaidi, hawaruhusi kushusha hichi kima cha chini ambacho walishaanza kulipa kama ni zaidi ya kima cha chini cha serikali. Nitatolea mfano sekta ya kilimo, kima cha chini ni kiwango cha 140,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mwajiri anaweza kalipa zaidi kwa kuanzia hapa. Hiki ni kima cha chini. Kuna watu wanalipa zaidi, lakini kwa kuangalia kwamba kuna waajiri wengine wanalipa pungufu ya hiki kima, kwa ndio maana serikali imeweka. Tuna sekta ya afya ni 195,000. Lakini pia tuna sekta ya mawasiliano. Sekta ya mawasiliano imegawanyika. Kuna huduma za mawasiliano na huduma za utangazaji na vyombo vya habari, ambako dada yangu Husna natoka huko.
No.
Kwa hiyo sekta hii ya mawasiliano ni 500,000 kwa mwezi.
Eh. Mm. Kima cha chini.
Kima cha chini. Huduma za utangazaji na vyombo vya habari, posta na usafirishaji wa vifurushi ni 225,000. Sijui dada Husna hapa ni ndogo au kima cha chini. Hii ni mle mtu anaanzia chini kabisa, lakini inawezekana ikapanda kulingana na uzoefu. Na ndio maana tunaelekeza kwamba mwajiri awe na sera ya ajira inaonyesha sasa namna gani ana promote, namna gani anaongeza mshahara. Kwa hiyo hiki ni kima cha chini cha kuanzia. Lakini tuna kazi za majumbani. Hii ni changamoto pia. Kazi za majumbani imekuwa changamoto kidogo kwa kutoelewa. Majumbani, hii sekta imegawanyika katika makundi manne. Kuna wafanyakazi wa kazi za ndani walioajiriwa na wanadiplomasia na wafanyabiashara wakubwa. Wanapaswa kulipa mfanyakazi kima cha chini kisipopungua 250,000 kwa mwezi. Lakini pia kuna wafanyakazi wa kazi za ndani walioajiriwa na maafisa wenye stahiki, wale wanaitwa entitled officers, wanapaswa kulipa 200,000 kwa mwezi. Sasa dada Husna utanieleza wewe unaangukia kwenye kundi. Dada Sakna utanieleza wewe utaangukia kwenye nini.
Ehe.
Lakini kuna wafanyakazi wa ndani isipokuwa wale walioajiriwa na wanadiplomasia, wafanyabiashara wakubwa na maafisa wenye stahiki, wanaishi kwenye kaya ya mwajiri, hao ndio wengi, wanatakiwa kulipa shilingi 120,000. Unampa chakula, unampa blanketi, analala kwako, madawa na kila kitu, unatakiwa kulipa 120,000. Sasa Sakina hapa utaeleza wewe unalipa kiasi gani. Lakini kuna wafanyakazi wa ndani wengine ambao hawajaainishwa katika makundi hayo A, B na C ambayo nimesema.
Mm. Mhm. Mm.
Na hawa wafanyakazi hawa ni wale wafanyakazi ambao sasa wanafanya kazi kwenye sehemu ya kazi, lakini anatoka nyumbani na kurudi na kwenda na kurudi na kwenda. Umeona? Siku hapo hao wapo wafanyakazi kama hao ambao wanafanya kazi. Basi huyo kwa mwezi atalipwa shilingi 60,000. Lakini wafanyakazi wa mahoteli, hoteli kubwa za kitalii, au watalipwa 300,000. Hoteli za kati watalipwa 180,000. Migahawa, nyumba za kulala wageni hizi ndogo ndogo na baa 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni very fragile kwa sababu ya nature ya kazi zinazofanyika. Ni kazi za kificho. Unaona kwenye nyumbani nikienda kuja kukagua, dada Sakina anasema huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa binamu, huyu ni mdogo wangu.
Mm.
Kwa kumtambua kwamba ni mfanyakazi inakuwa ni ngumu, lakini sheria imewapa pia haki hizo.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani kujua haki zao, lakini pia na waajiri kuwatendea haki, kwa sababu hao wana mchango mkubwa katika uchumi wetu. Lakini pia kuna sekta ya huduma ya ulinzi binafsi. Kuna makampuni makubwa na makampuni madogo. Makampuni makubwa ni 222,000 kwa mwezi. Makampuni madogo ni 148,000. Niende haraka haraka. Kuna sekta ya nishati, kuna makampuni ya kimataifa 592,000. Makampuni madogo ni 225,000. Sekta ya usafirishaji, huduma za usafiri wa anga ni 390,000. Huduma za utoaji wa mizigo na usambazaji 360,000. Huduma za usafiri nchi kavu, madereva hao wao wanapaswa kulipwa kiasi cha shilingi 300,000 kwa mwezi. Lakini pia tuna sekta ujenzi. Sekta ujenzi tumeigawa katika madaraja yale ambayo yanasajiliwa. Kuna madaraja kuanzia 1 mpaka daraja la 7. Kwa daraja la kwanza anatakiwa kulipwa shilingi 400,000 kwa mwezi. Daraja la pili mpaka la 4 shilingi 360,000 kwa mwezi. Daraja la 5 mpaka la 7 shilingi 320,000. Kwa hiyo unaona hii sekta zimegawanywa. Tuna sekta ya madini. Sekta ya madini pia imegawanywa, wenye leseni ya uchimbaji na utafutaji madini. Hii ni sekta kubwa. Lakini kuna wenye leseni na wachimbaji wadogo, wenye leseni za wafanyabiashara, wenye leseni za madalali. Kwa hiyo utakuta kwamba hii sekta imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sasa wenye leseni ya uchimbaji na utafutaji wa madini ni 500,000 kwa mwezi. Wenye leseni za wachimbaji wadogo ni shilingi 300,000. Wenye leseni za wafanyabiashara 450,000. Wenye leseni za madalali 250,000. Kwa hiyo utakuta hii sekta pia ya madini imegawanyika. Kuna huduma za shule binafsi, shule za awali, za msingi na sekondari. Hii ni 207,000 kwa mwezi. Kuna sekta nyingine inaitwa sekta ya biashara na viwanda. Hii sekta ya biashara na viwanda imegawanyika. Biashara na viwanda ni shilingi 150,000 kwa mwezi, na taasisi za fedha ni shilingi 592,000. Sekta uvuvi na huduma za baharini shilingi 238,000, na sekta nyinginezo ambazo hazijatajwa, yani hazianguki katika makundi hayo ambayo nimeyataja, basi ni shilingi 150,000 kwa mwezi. Hiki ndio kima cha chini cha mshahara.
Aha.
Kwa hiyo kima hiki cha chini cha mshahara kimefuta kima cha chini cha mshahara kile namba 196, kima cha mwaka 2013. Kwa hiyo hiki kima sasa kimefuta, kwa sasa tunafuata kima kipya ambacho kipo sasa. Kwa hiyo mimi niombe Watanzania kwa ujumla, wewe ambaye unamwajiri mfanyakazi, naomba ufuate kima cha chini. Kwa kuelewa zaidi na kuzingatia hili, anaweza kutembelea ofisi zetu za mikoa akapata ushauri na elimu namna kutekeleza kima cha chini. Na hata nakala yetu iko kwenye website yetu ambayo ni ya wizara. Anaweza kuingia kwenye website yetu akaona hicho kima cha chini kinavyoonyesha viwango na akaweza akatekeleza bila shuruti. Na sisi tutamshukuru sana.